Ni tunazungumzia imeweza kupita kama miezi miwili hivi, msanii kutokea lebo ya WCB Maandishi Matatu pale Usafini, na kuna mzungumzia Mr Love Bite Lava Lava aliweza kuachia kazi yake ambayo inaitwa Kariakoo, na wakati ameweza kuachia ile kazi tunajua ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo viliweza kutokea pale, sababu mwisho wa siku pia Maua Sama akaweza kuachia kazi yake pia ambayo inaitwa Kariakoo. Basi Lava Lava kwa mwaka 2025 anakuja kivingine kabisa. Hii tunazungumzia anakuja upya, na sehemu ambayo anarudi nayo basi anarudi kwenye upande wa kulalamika, na moja kati ya caption ambayo aliweza kushare na sisi pale kupitia ukurasa wake wa Instagram anakuambia kwamba wazee wa kulialia mpo tayari, alafu hashtag ambayo anaitumia ina maana, yani hii tunamaanisha kwamba inawezekana single mpya ya Lava Lava ambayo anategemea kuweza kuitoa hivi karibuni itaitwa ina maana, uandishi fulani hivi wa kulalamika. Ndio maana mwisho wa siku anakuuliza kwamba wazee wa kulialia mpo tayari.
Ina maana sitoiona tena sura yako, ina maana sitoziona tena simu zako, ina maana sitopata tena muda wako, ina maana kweli umesema siwaze juu yako, ina maana zile meseji za makopakopa utumi tena, ina maana yani kabisa umenichoka ndo kusema, ina maana hata kwa rafiki zako nsipige, umeweka ukuta, ina maana nisijaribu sitirike hata kukutafuta, ina maana ushachukuliwa, ushachukuliwa kabisa, umekwenda, ushachukuliwa, umeniachana, ushachukuliwa, nimebaki.
Spotlight.